Naam, mtazamaji wa TBC Taifa ambaye unatufuatilia katika matangazo haya ni kongamano. Naam.
Tuko kwenye kongamano hili ndio.
Kwanza nawasalimia wote.
Tunashukuru sana sana
Haya, alafu nawashukuru sana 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 kwa hilo ambalo mmelipanga na mnalolifanya.
Mheshimiwa, tupo hapa viongozi, tunashukuru sana, tunakupenda mama yetu,
Nashukuru sana sana.
ndio maana tumeamua kuwepo kwamba tuwepo tufanye maombi maalum kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa.
Ndio. Ndio. Na kwa kweli taifa linawategemea sana viongozi wa dini.
Ndio
Ni kwa maombi, sala na dua zenu ndio maana tunaweza kufanya tunayoyafanya.
tunashukuru, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi wa dini, kamati zote za amani, na niwatie moyo muendelee kutufanyia hivyo. Mliombee taifa, mtuombee na viongozi tuweze kuongoza kwa uadilifu, tuongoze kwa haki, tuongoze kama matamanio ya Watanzania.
Tunashukuru sana Mheshimiwa, na ndio tunachofanya hivyo. Tumeguswa sana na uongozi wako unavyoongoza tangu umeingia, tumependa sana uongozi wako na hasa tukaguswa, tukusanyike mahali pamoja hapa tukubebe.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumeendelea kuubeba, tuendelea kuubeba mama,
Ndiyo, nashukuru sana, natarajia sana na nategemea ushirikiano wenu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
mpaka tunafika mahali asante, mpaka tunafika mahali tunasema kwamba ingekuwa kuna rais wa dunia, wewe tungekuchagua wewe rais wa dunia.
Afadhali mmefanya Watanzania tu, basi wa dunia tusingefanya vyema.
Tunakupenda. Asante mama,
Asanteni sana, nashukuru sana.
tumefurahi sana jamani, pigeni makofi kwa mama yetu, jamani, pigeni makofi wanakushangilia, wamefurahi sana sisi watoto wako.
Mungu awabariki. Asante.
Asante.
Jamani, makofi mengi ya kutosha. Mama amezungumza na kiongozi wetu na mmemsikia akifurahia jambo hili na anasema tuendelee kuwaombea. Anapopiga mwingi, sisi tuendelee kuchochea maombi. Makofi mengi ya kutosha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.